Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mashindano. Tumemaliza mashindano ila hatujamaliza kufuzu kwenye haya mashindano kwa sababu ukiangalia timu yetu kwa sasa hivi tuna vijana wengi ambao ni potential kwa future baadaye, na nafikiri ni mwanzo tu kwa sababu nafikiri ni muda mrefu hatujawahi kupata pointi mbili kwenye mkundi toka tumeanza kufuzu mashindano ya AFCON, na nafikiri ni mwanzo mzuri. Japokuwa hatujafurahi kwa matokeo ambayo yametokea uwanjani katika dakika 90, ila tunaenda kujipanga tena kuangalia jinsi gani tunaweza kuja kwenye wakati mwingine. Kwanza tumeingia na plani ambayo tunahitaji kuzuia tusifungwe, lakini kipindi tunazuia tuwe tunashambulia. Kutokana na mchezo uliopita tulikuwa tuko chini sana, kwa japokuwa tulipata magoli lakini tulikuwa tuko chini, lakini leo tulihitaji tumeingia kwa plani ya kushambulia, lakini pia tulinde sana kwa sababu muda wote tunaweza tukapata goli. Kwa hiyo nafikiri mchezo hapo ulianza kuwa mgumu, tukajisahau sana, tukawa tuko chini na muda umezidi kuenda tukazidi kuwa chini na tumechoka. So nafikiri that's why tumepoteza mchezo. Tumejifunza vitu vingi kwa sababu ukiangalia hata mchezo uliopita tumefungwa kutokana na kutokukomaa kwa baadhi ya wachezaji na hiyo ndo imefanya mpaka leo mechi imekuwa ni ngumu. Kutokana na mchezo uliopita nafikiri ilikuwa ni mchezo muhimu ambao tulikuwa tunaweza kupata pointi 3, lakini kutokana na vijana wengi ambao wapo kwenye timu imepelekea tumesuluhu kwenye mchezo. Kwa hiyo nafikiri hili ni somo ambalo tumelipata na tunaenda kulifanyia kazi, na nafikiri katika mashindano ya kufuzu kombe la dunia na kufuzu AFCON kwenye wakati mwingine nafikiri tutakuwa tupo tayari na tumeshasoma jinsi ya kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo haitakuwa ngumu kwetu tena. Kwa hiyo nafikiri napenda kuambia Watanzania waendelee kuwa na imani na sisi, sio mwisho, kwa sababu sisi pia tunatamani kutengeneza historia kubwa katika mpira wa Tanzania. Kwanza hizo timu ulizozungumzia ni timu ambazo ziko kwenye wako pamoja kwa muda mrefu kulinganisha na Tanzania. Imekuwa na mabadiliko makubwa, maingizo tofauti tofauti, kama nilivyosema ni vijana ni wengi, ila na wachezaji wenye experience ni wachache. Kwa hiyo hii ni somo kwetu, lakini pia tunalichukua kama ni funzo na tunaenda kulifanyia kazi kama nilivyosema, na nafikiri tumeshapoteza, tunataka kitu cha kujifunza ni kurudi tena kufanya vizuri zaidi.
Kwanza tunashukuru Mungu, sote tumemaliza salama, hakuna mmoja wetu aliumia, lakini pia tunashukuru kwa support ya Watanzania ambao wametuonesha, na tumeshindwa kuingia katika hatua inayofuata, lakini kadri siku inavyozidi kwenda kuna mabadiliko ambayo yanabadilika, ila tutajipanga katika mashindano yajayo. Haya yameshapita, I wish tungefanikiwa kupita kwenda kwenye hatua nyingine, lakini hatukufanikiwa, ila tutajipanga mashindano yajayo tuweze kufikia malengo ambayo tunahitaji kufika. Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nilikuwa najua nini kitatokea, na ndio maana hata mimi mwenyewe sikutaka ku give up. Unajua nimetoka kwenye matatizo na timu yangu ile ya JSK ya Algeria, lakini nilijua kabisa mimi siwezi kukosa timu, na ndio maana nikasema huku ninapokwenda ndio sehemu ambapo nitajitangaza, nitajiuza ili niweze kupata timu. Of course nilikuwa na club nyingi ambazo zimeni offer, ila niliweza kuchagua Saudi Arabia kwa sababu nilishacheza Saudi Arabia na naifahamu ligi ya Saudi Arabia, na nimefanya tu maamuzi ya kwenda kule kwa sababu naijua ile ligi, na nimefurahi pia kuungana na timu yangu mpya ambayo inaitwa Al Najma ambayo ninacheza ligi daraja ya pili. Kwa hiyo ni ligi ile ambayo nilikuwa nacheza mwaka juzi ambayo nilikuwa kule. Kwa hiyo ni furaha kurudi tena Saudi Arabia.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili, alhamdulillah. Mashindano yalikuwa ni mazito. Tumejifunza vitu vingi sana kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo naamini kabisa tutakaporudi nyumbani, vile ambavyo tumeviona, vile ambavyo tumejifunza, nini cha kufanya kwenye mashindano yajayo, kwa sababu kuna AFCON nyingine mwakani Morocco. Sasa kwa uzito wa mashindano haya yalivyo, nafikiri tutakwenda kuzungumza na uongozi wa shirikisho kile ambacho tumekiona na experience ambayo tumeipata, jinsi gani ya kujiandaa vizuri ili kuona mashindano yajayo tunafanya vizuri zaidi. Hiyo pia ndio maana ya kusema kwamba kuna vitu tumevijifunza, sio kila kitu tutakisema, lakini inaonekana kabisa kama mkijiandaa vizuri na mkiwa tayari, lolote linawezekana. Mataifa makubwa tumeona kabisa yalivyokutana na mataifa ambayo walikuwa wanaonekana kama ni underdog, lakini umeona jinsi walichokifanya. Lakini yote inaonekana kabisa kwamba tukijiandaa vizuri wote kwa pamoja, tukijua umuhimu wa mashindano haya, naamini kabisa iko siku na sisi tuonekana kati ya watu ambao wamefanya maajabu.
Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu na tumemaliza mechi salama. So kama ambavyo nilisema awali kwamba tunakuja kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ambayo ni mechi ya fainali, na kwanza niwashukuru wachezaji wangu wameweza kupambana kadri ambavyo wanaweza kupambana, lakini ndio matokeo ya mchezo. Kwa hivyo mchezo ulikuwa mzuri, tulijua na Kongo wana strong team, wana wao watataka kushinda, lakini nafikiri tuliweza kumanage pressure yao, tuliweza kumanage pia, tumecreate nafasi hatukuweza kuzitumia.
That is football. Tunahitaji kufanya kazi katika sehemu ya ushambuliaji, sio? Inabidi turudi kwenye pitch, turudi kwenye kutafuta wachezaji ambao wanahisi wanaweza kutupatia matokeo. Nafikiri ndio phase ambayo imebakia. By the way, inabidi tu brush waliokuwapo kuhakikisha kwamba nao tunapata magoli, sio?